Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah Nillan pamoja na kabinti yake sijakajua ni kanani, labda ni katoto ka ndugu yake na Zari the Boss Lady. Wameweza kuonekana hapo kwenye ndinga wanaelekea somewhere. Siku ya jana tunafahamu ilikuwa ni siku ambayo Nillan alikuwa anatimiza miaka 5 na hatukuweza kuona sherehe yoyote kwa sababu Zari huwa anafanya shughuli mara, yani siku yenyewe mtoto anapiga mapicha picha manini, lakini kuna siku ambayo pia ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea party, vitu kama vile. Kwa hiyo huenda sasa hivi ni maandalizi, vitu kama vile bado anaendelea au ni aje ni aje, hatufahamu. Sasa Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video onyesha yupo yeye pamoja na watoto wake kwenye gari wakiwa wanaenda somewhere, na akaja akaandika ujumbe anasema kwamba watoto wake wamenuna sana kwa sababu wanataka kitu halafu hawajapewa. Wanataka kitu lakini mama yao inaonekana kama vile hatoi hicho kitu. Hebu tuangalie hizo video alafu tuone alisema nini baada ya kupost hiyo video Zari the Boss Lady.
Why are you mad? We're gonna buy McDonald's. Don't be mad. Okay.
Kama tuangalia video unaona Zari yuko na watoto wake, yuko happy, unajua ni mwanamke fulani ambaye anajali sana mtoto wake kiukweli sana. Yaani bora ukosane kwenye vitu vingine lakini sio kwa watoto wake. Zari watoto wake anawapenda, anawapenda tena. Hicho kitu ndo naweza kusema kwamba namuelewa sana Zari kwa sababu anaweka sana kwanza watoto wake mbele kuliko vitu vingine. Ndio maana anasema kwamba hawezi kuwa na mahusiano, sio kwamba hapendi kuwa na mahusiano, anapenda kuwa na mahusiano, lakini sasa akiwa na mahusiano sometimes anajikuta wale watoto wake kuwalea inakuwa tena, yani ile yani concentrate na watoto wako inakuwa inapungua. Kwa hiyo ni bora akasikilizia kwanza mambo ya mahusiano, mambo mengine baadaye. So unajua kwa Zari kwa watoto wake ni kipaumbele kwanza. Yaani watoto wake kwanza, afu mambo mengine atafuata baadaye. Watoto kwanza, mambo mengine baadaye. Zari the Boss Lady anakuambia ni jambo zuri sana. Japokuwa wengine unakuta mtu anamwacha mtoto wake ndani kalala, anaenda kwa mwanaume. Unajua zile wapo akili zinatofautiana. Kuna watu ambao wanaona kwamba mtoto ndo kila kitu, siwezi kumwacha mwanangu eti kisa mwanaume, ni bora huo upuzi nisiufanye. Unajua sasa baada ya Zari the Boss Lady kuwa amepost hiyo video, unaona kabisa mtu fulani ambaye yuko happy na watoto wake, lakini wanaonekana wanyonge. Unamuona kabisa Tiffah kama yuko sawa, namuona Nillan kama vile hayuko sawa pia, sio amevurugwa nini, lakini tusijaji sana, tusitake kujua ya familia. Zari akaja kusema kwamba siku zote those small humans, siku zote watu wadogo can get very ugly when they want something, kwamba watoto wadogo dogo bana sometime bana wanakuwa na hasira sana pale wanapotaka kitu, alafu kabla unazingua kumpa hivi, unamcheki Nillan alivyochukia, yani kama mind fulani hivi, yani haelewi. Inaonekana mama walichokuwa naombwa, alichokuwa naombwa mama hajatimiza, kwa hiyo ndio maana wamechukia sana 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 sana. Kwa hiyo akaja kusema kwamba jamani, Zari nakupenda sana wewe na familia yako, nakupenda sana wewe na familia yako. Kwa kwamba I say Tiffah, Nillan sio kwa kununa huko. Birthday boy mbona kanuna sana hivyo jamani, tatizo liko wapi? Umekuaje tena? Unaona kanuna kachukia. Anataka labda apewe zawadi au babake hajamposti ndio maana kanuna. Unajua babake kazingua. Babake mpaka mida hii nilipita kwenye page yake ya Instagram alikuwa hajaposti, na event ilikuwa ni jana, maana yake imeshapita. Hawezi akaposti leo akasema kwamba si happy belated si nini si nini, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo kasha kama imetokea hivyo basi hamna tatizo, kasha imeshapita hivyo. Miss nani Esma pamoja na Diamond Platnumz hawajaposti watoto wao. Wasi kwamba role model wangu Zari the Boss Lady nakupenda. Wasi kwamba beautiful, wasi kwamba njoo great, nawapenda sana nyie watu, nawapenda sana nyie watu. Wasi kwamba jamani, kwani Zari, may the love and peace that you need reign forever, family over everything, dear girls, Zari the Boss Lady love you, nakupenda sana. Asikwamba you know when you where I'm how to press the button, be happy always. For the first time since you don't understand each other now you know. Zari the Boss Lady pamoja na Diamond mnapendezana sana, naomba basi mrudiane halafu mwanze maisha kama zamani. Zari akiwa na Mondi, akiwa na watoto wake kwa pamoja wanapendezana sana. Huyo ni shabiki anasema hivyo.
Wanasema kwamba Zari, so many people love you true. Do you know that? Wanasema go through your comment cause I'm the one of them. Tunakupenda sana. Wanasema kwamba mwaga makopa mengi kwa Zari na T yake. Wanasema kwamba kama unakubali Mama T, naombeni nisaidieni kuweka makopa mengi kwa hapa chini. Yaani mimi nawapenda sana Zari akiwa na familia yake hivi. Yaani hana noma kabisa. Sema mpendane jamani. Wanasema kwamba du, safi sana Zari, Mungu akubariki. Sasa beautiful family. Sasa kwamba huyo Mange asiongee chochote, ndo tusharudi sasa. Mambo ni moto, sisi tunakupenda sana. Tunawapenda pia wewe na watoto wako. Sasa kwamba moja kati ya couple. Sasa kwamba how did I miss this dinner jamani? Sasa kwamba a woman who knows how to care about family. Sasa congratulations to you, Zari the Boss Lady, you are such a pair golden beds. May God protect your children and Jesus, in Jesus name say amen. Wanasema kwamba royalty is hard to find. Zari ndio alikuwa mwanamke basi tu. So anasema no matter what, ila mheshimu sana Zari na simama naye hapa. Zari ni mwanamke na nusu, yuko vizuri sana, ninampenda, ninampenda tena. Ni mashabiki wa Zari the Boss Lady hao. Wanakuambia honesty, this family naipenda sana. Zari akiwa na watoto wake jamani, hadi raha nafurahia mwenyewe. Asema the two of you make for a perfect relationship. You understand each other and most of all Mama Tiffah understand his man, so to say is the most. You never judged. You have loved and you keep loving each other. That is strength of a woman that we all keep talking was up. Okay, hapa naona tunamsifia Zari, haina haja ya kuendelea na ujumbe huu, ni mrefu sana. Anasema Diamond is okay. Anasema Diamond hapa akiwaona moyo wake kwatu. Anasema lakini kwa nini Diamond hajaposti picha ya mtoto wake? Sasa unakumbuka Diamond alisema maisha hayahitaji wajue nani unafanya, ila siku ikifika watajua ni nani aliyefanya. Okay? Anasema napenda sana Tiffah, Nillan pamoja na Mama T, nawapenda sana jamani wazazi, mko vizuri sana. Zari, big up sana kwa kila kitu. Anasema mashallah, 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 tunakupenda sana Zari wetu, we really appreciate you, na Mungu akuweke sana, akuweke kwa ajili yetu mashabiki zako. Tunakupenda sana. Tiffah kajinunia na Nillan kanuna, si kwa kununa huko jamani. Mbona kenzao kanacheka jamani, lakini hao wengine wamenuna hadi sio poa. Wamenuna sana kikweli. Tiffah alikuwa amenuna sana, sijui kwa sababu gani. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Zari the Boss Lady. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel yetu ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.